Kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri ya ukurasa 21, miradi ya kuzalisha umeme, mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji ya mto Rufiji megawati 2115. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kusema kwamba naunga mkono hoja ujenzi wa mradi huu kwa sababu zifuatazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kutupatia maporomoko ya mto Rufiji kwa sababu si kila nchi imepata maporomoko kama yale. Mheshimiwa Mwenyekiti, huku duniani kuna mabwawa makubwa 70 tu, na ili bwawa liitwe kubwa linatakiwa liwe na sifa ya kuweza kufua umeme wenye zaidi ya megawati 2000. Bwawa letu hili ambalo linajengwa litakuwa na uwezo wa kufua umeme megawati 2115 na hivyo kuingia kuwa kwenye sifa ya kuwa mabwawa makubwa 70 duniani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuende katika dunia. Katika dunia kama nilivyosema mabwawa yako 70 makubwa. Lakini ukienda duniani bwawa la kwanza kubwa liko China. Bwawa la pili kubwa liko Brazil. Bwawa la tatu kubwa liko kati ya la pili liko Brazil na Uruguay. Bwawa la tatu kubwa liko Brazil. Twende Afrika, Mheshimiwa Spika. Mabwawa ni mengi makubwa, lakini tuanze na bwawa kubwa mpaka sasa hivi linaloonekana ni kubwa. Ni bwawa lililoko Msumbiji, bwawa la Cahora Bassa Dam ambalo linafua umeme kwa megawati 2075. Ina maana la kwetu linalojengwa litakuwa kubwa kuliko hili ambalo linaongoza sasa hivi. Bwawa la pili, bwawa lingine ni Aswan High Dam ambalo liko Egypt, ambalo linafua umeme megawati 2100. Hili la kwetu ambalo linajengwa Rufiji litakuwa kubwa kuliko hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzetu wa Ethiopia sasa hivi walianza kujenga bwawa ambalo litakuwa kubwa kuliko yote Afrika, bwawa la Grand Ethiopia Renaissance. Bwawa hili litakuwa na uwezo wa kufua umeme kwa megawati 6000 na lilianza tangu mwaka 2011. Likikamilika litatumia dola bilioni 6.4. Bado halijakamilika mpaka leo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili bwawa linalojengwa hapo katika maporomoko ya mto Rufiji, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kelele ni nyingi sana, upinzani ni mkubwa sana katika ujenzi wa bwawa hili, lakini naiomba serikali ya Chama cha Mapinduzi ielewe kwamba hakuna mtu yoyote duniani, hata haya mabwawa yote yaliyojengwa China, Brazili, Uruguay na wapi, si kwamba walijenga bila ya kuwa na changamoto. Wote walipata changamoto kubwa sana na wote walipata upinzani, lakini naomba tuelewe kwamba huwezi kufanya jambo kubwa lenye manufaa katika nchi kama manufaa tutakayopata kutoka kwenye bwawa hili tunalojenga, usiwe na changamoto, haiwezekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali yangu kwa unyenyekevu naisihi, twendeni bila kusikiliza kelele zozote. Kwanza ni lazima muelewe kwamba 1 ya 5 ya umeme wote unaotumika duniani unatoka kwenye mabwawa haya 70. Sasa sisi tumepata nafasi ya kuwa na bwawa kubwa, na sisi tuingie katika kuwa kwenye 1 ya 5 ya umeme unaozalishwa duniani. Tunasikiliza kelele? Hapana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakusihini sana, changamoto zilizopo tusisikilize kelele kushoto wala kulia. Serikali songeni mbele, kwa sababu kwanza ukiangalia umeme huu wa hydro ni rahisi. Pili, huu umeme wa hydro utatusaidia kwa mambo makubwa mawili. Kwanza, ajira kwa vijana wetu. Pili, tayari tutakuwa na uwezo wa kuwa na uwekezaji mkubwa kwenye nchi hii. Sasa iwapo Tutakuwa watu tunaothubutu serikali ya CCM, tunaogopa kelele za watu, tutakuwa wapumbavu. Mheshimiwa Spika, na kuomba mwenyekiti, uthubutu huu ulioonyeshwa na awamu ya tano, tusikatishwe tamaa na kelele zozote zile. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Anna, muda umeisha, dakika 5.
naomba kuunga hoja mkono. Nafikiri Watanzania wamenielewa.